Yes, tunafahamu mtangazaji wa Wasafi FM, hapa namzungumzia Dida Shaibu. Huyu alikuwa akitangaza katika kipindi cha Mashamsham. Alifariki dunia mnamo tarehe 4 siku ya Ijumaa, lakini ameweza kuzikwa siku ya tarehe 5 ya Jumamosi ya tarehe 5 ndipo Dida Shaibu ameweza kuzikwa. Sasa mtangazaji huyu alifariki dunia, watu wengi tumefahamu kuwa ilikuwa ni ghafla na tulikuwa hatuna taarifa naye kwamba kama anaumwa au ni vipi, lakini tumeshtushwa tu baada ya kupata taarifa ya msiba wa mtangazaji huyu. Lakini taarifa ilitolewa usiku ule kwamba Dida amepoteza maisha akiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Lakini watu wengi tulikuwa tufahamu kama mtangazaji huyu mpendwa wetu anaumwa. Tulipata tu taarifa na watu tumeshtuka sana kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Sasa nikusogezea updates kuhusiana na Mange Kimambi. Huyu amekuwa akitoa taarifa zake kupitia kurasa yake ya Instagram, lakini pia kwenye app yake ambayo amekuwa akitoa taarifa. Taarifa aliyoitoa Mange Kimambi na kusogezea hapa. Ukitazama picha hii hapa na taarifa hii, kama utakuwa ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, hasa nazungumzia Instagram, nadhani utakuwa umekutana nayo. Hii ni taarifa ambayo ilichapishwa kwenye app ya Mange Kimambi, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 kabla ya umauti kumfika mpendwa wetu Dida. Sasa yeye aliweza kuweka taarifa hii hapa katika app yake na kuandika kwamba Dida Shaibu, Dida anaumwa sana, amelazwa Muhimbili, anaumwa nini? Akaweka alama ya kuuliza. Nimeambiwa ila sina uhakika bado, ndo anachoumwa, tumuombee apone. Hiyo ni taarifa ya kwanza aliyoichapisha Mange Kimambi kwenye app yake akiwa anaeleza bwana kwamba amepata taarifa Dida Shaibu anaumwa, na inaonekana aliambiwa tatizo, lakini yeye binafsi anasema hakuwa na uhakika. So nadhani baada ya kuendelea kufanya uchunguzi wake alikuja na taarifa ya pili sasa ambayo ilionyesha kabisa nini kilikuwa kinamsumbua marehemu Dida. Kama wengi tunavyomfahamu, Mange Kimambi amekuwa ana mshipa wa aibu bwana. So yeye taarifa zake anazozipata anazisogeza, haijalishi ni za aina gani, lakini amekuwa akishare kupitia app yake, lakini pamoja na kurasa wake wa Instagram. Aliweza tena kutoa taarifa ya pili hii hapa. Aliweza kuandika bwana, ishu ya Dida Shaibu. Hii ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10, lakini hapa pia bado mauti alikuwa hajamfika Dida. Aliweza kushare habari hii kumuhusu Dida Shaibu kwa kuandika kwamba Dida anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo leo, na Dida anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo leo nakamishiwa kwenye oxygen. So aliweza kutoa taarifa hiyo hapo kwamba Dida anasumbuliwa na maradhi ya moyo na leo amehamishiwa kwenye oxygen. Ilikuwa ni tarehe 2 hiyo, ndio aliweza kutoa taarifa hiyo, lakini akaendelea kwa kusema kwamba ni wa kumuombea kwa kweli. So hii alikuwa akiendelea kutoa updates kinachoendelea kumuhusu Dida, so wakati alipokuwa akisumbuliwa na maradhi. Na baada ya taarifa hiyo hapo, na taarifa ya mwisho ndio ikaja kuonekana kwamba siku ya tarehe 4 usiku ikatoka na kuandikwa kwamba marehemu Dida Shaibu bwana, so ambaye tayari sasa hivi ni marehemu, kwamba taarifa yake ikatolewa rasmi amefariki dunia, na stori zilianza kuenea mitandaoni zikawafikia watu wote, na mtu wa kwanza tunafahamu alitoa taarifa hii alikuwa ni mfanyakazi wake wa karibu ambaye ni Maulidi Kitenge, ndo aliweza kuchapisha kwenye kurasa wake wa Instagram. Alianzia Twitter then akaleta post hiyo kwenye kurasa wa Instagram, na ndiyo baadhi ya watu pamoja na media tofauti tofauti zikaanza kuchapisha habari hiyo ya kumpoteza mpendwa wetu Dida Shaibu. Ilikuwa ni majira ya saa 4 usiku ambapo tulianza kupokea taarifa hizo hapo. So ni mipango ya Mungu. Nadhani Mwenyezi Mungu ataweza kumpumzisha mpendwa wetu mahali pema peponi. Tuendelee kumwombea, lakini pia maji yakishamwagika hayazoleki. Mpendwa wetu tayari ametangulia na sisi tutafuata. Kikubwa ni kuendelea kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na hizi ndizo picha za marehemu Dida Shaibu. Tunafahamu alikuwa ni mtangazaji wa Times FM, lakini pia hiyo ni picha ikionyesha mazishi ambapo alikuwa akifanyika siku ya Jumamosi bwana ya tarehe 5. Kama nilivyokuambia hapo awali, Dida alikuwa ni mtangazaji wa Times FM, lakini akahamia tena Wasafi FM mpaka mauti unamkuta, alikuwa ni mfanyakazi kabisa official wa Wasafi FM. So kwa taarifa zaidi ni kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Bongo Info kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea kusalia nasi kwa habari zaidi.